Jana niliona viongozi wengine wakiongea maneno mingi kule Machakos. Niliona viongozi wengine ni wale wenye tulifanya impeachment yao, hata ukiangalia macho imefura juu ya uchungu. Mtu ukidunga sindano hivi anaweza pasuka, ni kama uchungu, kwa sababu wakati yako iliisha ukafukuzwa. Sisi tunataka kuambia wale watu wa mauchungu ambao wameshikana na watu yote ya machungu. Hata ukiangalia ni wale watu ambao wote wamepoteza kazi. Yule former deputy president alikuwa impeached, hawezi simama. Yule mwingine mwenye alikuwa anaongea alifutwa na rais juzi. Huyu mwingine alikuwa analeta mbolea ya fake akiwa Minister of Agriculture. Niliona jana wakiwa hapo wakiongea matope. Niliona kwanza waki mimic the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Wakianza kusema oh, ati anaongea sauti ndogo, sijui nini. Nyinyi wanaume wazima mna haja nini na mwanaume mwingine? Kwani nyinyi sio straight? Why are you talking about the formation and the making of another man? Kwani nyinyi hamuna mabibi? Mwanaume mwingine unaheshimu mwanaume. Huwezi anza kumimic Deputy President of the Republic of Kenya. Yeye ni mwanaume, nyinyi ni wanaume, nyinyi mnaenda huko kumimic yeye. Ni kama nyinyi mko katika ile kikundi cha LGBTQ. You should not be talking about another man. Ile ambayo mnaenda kuzungumza, it should be the agenda of this country. Wacha kuenda tu kutusi viongozi ambao wako kwa ofisi. Na nyinyi mnajua mkipewa nafasi hamwezi. Ati unakuja kutuambia hapa wewe ati unashinda ukisema wewe movement yako inaitwa one term. Na wewe mwenyewe watu ukimaliza the entire term ulifanya half term. Wewe mtu ya half term unaongea juu ya one term na ulishindwa kuconvince wabunge wachache wakupatie kura ndio uweze which capacity do you have ndio uweze kufanya mtu one term? Hatunaweza kusema sijui nimekuja kusikiza ground. Ground gani? Na ground yako ni moja tu. Ukiamka asubuhi wa Munyoro, ukiwa lunch time wa Munyoro, ukiwa jioni wa Munyoro, haujui kwingine. Wewe ni mtu bure bwana, hakuna mtu natishia.